Ukikutana na mtu anayekuzidi kipato, kamwe usimwombe hela. Ikiwa na matatizo, tatua matatizo yake, alafu pesa zake atakupea. Ni kwamba Yusufu alipofika kwa Farao, alipeleka suluhisho kwa Farao kutafsiri ndoto zilizokuwa zinamsumbua Farao, wala hakumuomba Farao hela. Farao mfalme ana kila kitu, alikuwa na matatizo, lakini alikosa msaada. Yusufu alipofika, Yusufu alikuja na dawa ya matatizo ya mfalme, na alipoleta suluhisho, mfalme alimtunuku cheo. Lakini watu wetu ambao tunaishi nao katika jamii, ukikutana na mtu ambaye anakuzidi pesa, anakuzidi kipato, hatua ya kimaisha, unataka umuombe nafasi. Hapana, kabla ya kumuomba nafasi, peleleza, jua shida zake, leta suluhisho kwa shida zake, tatua matatizo yake, atakutunuku alivyokuwa navyo. Hii ni siasa ya namna ya kuishi na watu. Ningetamani uache tabia ya kuomba watu pesa. Acha tabia ya kuomba watu wakupe kazi. Kinyume chake, ikiwa wale watu wana shida, leta suluhisho kwao, alafu watakutunuku walivyokuwa navyo. Asante.